Na asante sana Hemed Abdalla kwa taarifa hiyo kuntu, angalau mzee amepatikana. Athari za mafuriko humu nchini zimeendelea kudhihirika katika kaunti mbalimbali, huku wakazi wengi wakikodolewa macho na ukosefu wa chakula na mgogoro wa kibinadamu. Hii inafuatia kuachwa kwa maelfu ya watu bila makwao na kutoliwa kwa mashamba ya vyakula.
Kufuatia mafuriko hayo, wakulima katika kaunti ya Baringo Kusini wanakadiria hasara si haba baada ya mamia ekari ya mahindi kufagiliwa na maji hayo, baadhi yake ikiwa ni mpango wa unyunyiziaji maji wa Perkerra baada ya kuvunjwa kwa kingo za mito Molo, Perkerra na Weseges.
We are asking the government and the Disaster Response Committee at the national level and also the Disaster Response Committee at the county level to get prepared to ease the challenges of food insecurity which will arise out of the losses.
Wembe ni huo huo mjini Narok, huku familia 100 zikilazimika kutafuta makao katika taasisi mbalimbali baada ya mvua ya masika kuanguka mjini humo.
Analala madarasani, hakuna blanketi, hakuna mattress.
Mimi nikiwa kama mkazi hapa tumeathirika vibaya. Shauri kama mungeweza kwenda kwa manyumba huko muyaone vile yameathirika, manyumba imebomolewa, vitu zikaenda, tukabaki sasa hoyae.
Wenyeji wa Kirinyaga wamenaswa na maafa hayo vilevile, huku wakazi wanaoishi katika maeneo yaliyo na uwezekano kuathirika na mafuriko katika eneo la Mwea, kaunti hiyo, wakiomba kutafuta makao mengine.
Karibu familia 2,000 wameweza kuathirika, lakini hakuna wale wako ambao kwa kambi la wameweza wengine wametoka baada ya maji kusubside, wameweza kurudi makwao, lakini kuna watu wachache ambao bado wanaishi na majirani yao na pia katika na familia wengine, na hao bado tunaendelea kumonitor na pia tunaendelea kuwasaidia.
Katika kaunti ya Tana River, zaidi ya wakazi 1,000 katika eneo la Mororo wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupokea misaada ya bidhaa mbalimbali baada ya mvua ya masika na kuvunjwa kwa mto Tana kuathiri maelfu ya wakazi. Kwa sasa viongozi mbalimbali wametaka serikali kuingilia kati ili kupunguza maafa zaidi. Mariana Muli, NTV.